Psalms 146 verse 8. Psalms 146 verse 8. But I will begin from verse 5. The Bible says, "Happy is he who has the God of Jacob for his help, whose hope is in the Lord his God, which made heaven and earth, the sea and all therein is, which keeps truth forever, which executes judgment for the oppressed, which gives food to the hungry. The Lord looses the prisoners. The Lord opens the eyes of the blind. The Lord raises them who are bowed down. The Lord loves the righteous." 9. The Lord preserves the strangers. He relieves the fatherless and the widow. For the way of the wicked he turns upside down. Bwana Yesu asifiwe. Today we are in part 2 of your life of greatness. Your life of greatness. You are not born to live the way you are living. Haukuzaliwa katika dunia hii uishi jinsi ulivyo. Ulizaliwa uishi ukiwa mtu tofauti. Ulizaliwa to manifest in greater heights. Lakini kwa sababu ya mambo fulani ambayo nitakueleza, wewe mwenyewe umejifunga na umekubali kuishi katika hicho kiwango. Na leo hii ninaomba Yesu Kristo afungue macho yako ya kiroho. Baada ya ibada hii ukainuke kiwango kingine katika mawazo yako, ukainuke kiwango kingine katika maisha yako, ukainuke kiwango kingine katika biashara zako, ukainuke kiwango kingine katika maisha yeyote utaishi baada ya leo. Amen. Achana na leo, maana leo imekufa. Shughulikia kesho, maana kesho iko hai. Watu wengi wameishi wakiwa under the limitations of men or the limitations of the devil. Sababu gani? Kwa sababu macho yao yamefungwa kiroho. Wanadamu wanaona, lakini roho yao imefungwa, haiwezi ikaona mbali, haiwezi ikaona kitu chochote. Amekaa tu, anatamani akaelekezwe. Leo hii ninaomba yeyote amepatikana kwa hii ibada, macho yako ya kiroho yafunguliwe na yapandishwe katika hatua nyingine. Yesu Kristo akutende mema, maana hayo maisha unaishi si yako, ni maisha ya mtu mwingine. Maandiko inasema ya kwamba yule ambaye amembeba Mungu wa Yakobo. Kwa nini inatuelekeza kwa Yakobo? Yakobo alifunguliwa macho akajua, sijazaliwa kama mzaliwa wa kwanza, lakini nyota hii nitaiba na nitamiliki na nitaongoza. Kwa hivyo maisha yake akafahamu atakuwa mtu wa vita. Kwa hivyo ikiwa maisha yako haujayafahamu, bado uko in the land of darkness, uko kwa ulimwengu wa giza, na kuna kitu hatari kwa mwanadamu yeyote. Ukiishi maisha uko kwa giza tu. Yakobo alielewa kwamba mimi niko na mbinu za kiungu ambazo nitatumia nikaweze kufanya kitu kinaitwa wizi takatifu. Amen. Spiritual theft. Akaiba kiroho, akatesti kwanza kitu kinaitwa birthright inheritance. Akamwambia ndugu yake, wewe ulizaliwa wa kwanza na kubali, lakini ujue kuna kitu ninataka, kile ambacho ulibeba kama mzaliwa wa kwanza.
Na hakujua, aliongea katika macho yake ya kiroho na masikio yake ya kiroho na fahamu zake za kiroho. Akaenda akatengeneza supu, akaweka nyanya, akaweka Royco na zile ambazo zilikuwa za wakati huo. Jamaa akaja akiwa amechoka na amechoka zaidi, akamwambia, ndugu yangu, kile nataka ni Yesu, sababu niko na njaa. Akasema, umeingia kwa mtego wa kwanza, ili nikupe hii niuzie your birthright. Akamwambia, hii kitu hata hainisaidii, shika. Akampea. Jambo la pili, namba 2, Yakobo mamake, sijui akina mama huwa wanakaa wapi. Nilikuwa nimeambiwa siku za mbeleni, ukienda kwa kina msichana na hata kama haujulikani, mtu wa kwanza kukutambua ni mama, na anabaki nyuma ya jikoni amechungulia na anawaambia, unamuona yule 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 yule, huyo ndiye anamchukua msichana wangu. Na msichana hajamwambia na yeye hakujui, lakini wanajua vile wana identify. Siku moja nitaketi na wale watu wanaitwa mother in laws, wanipe hiyo siri nikaweze kuitambua. Kaenda akamwambia, mwanangu, nimesikia babako akimwambia ndugu yako Esau aende alete, atafute, ampikie ili ambariki. Sasa unajua ninakupenda na wewe ninatamani ukabarikiwe. Enda uchukue ile iko pale ulete. Akamwambia, unajua baba ananijua, najua sauti yangu, na mimi sina nywele za mwili kama ndugu yangu na sina harufu kama yake. Akamwambia, wewe kazi yako nimekwambia, enda ulete, utayarishe, mengine niachie, nitapigana hizo vita. Mwanangu, nakwambia hivi siku ya leo, wewe shikisha Mungu, tembea katika maombi, fuata principles za kiroho. Mambo ya vita za kufika pale unahitaji hizo niachie mimi, nitapigana usiku na mchana, nihakikishe umefanikiwa. Na kuanzia leo, shetani yeyote ilichukua hatua ikafunga macho yako akafikiria amekushinda, ninapaa juu, naenda kukushika mkono, unatembea kwa hiyo giza, na baadaye utaona nuru ukifika ng'ambo ya pili. Na kuambia hivi mwanangu, hiyo bahari ambayo unaona, hayo mateso ambayo unaona leo hii yanafika mwisho wake. Hata kama shetani hapendi, hata kama shetani hataki, the Holy Spirit of God is here. Na Mungu akaniambia, nilikutuma for global missions, na ikiwa nilikutuma hivyo, usipigane na wanadamu, nilikutuma upigane na shetani. Usiku wa leo nilipewa mamlaka na Jehova. Amen. Na hayo mamlaka mtayaona suna kwa hizi nguo, yale mamlaka Jehova alinipea mtayaona, na hayo mamlaka yataanza kufanya kazi effective right away. Vile nimesimama mahali hapa, hakuna shetani yeyote itainuka juu ya familia yako, hakuna shetani yeyote itainuka juu ya mume wako, hakuna shetani yeyote itainuka juu ya biashara yako. Kama hiyo shetani anasikia, ajipange na ajiandae. Lakini inatangaza hivi, shetani utapoteza, kupoteza utapoteza. Leo niliinua katika ibada hii nikasema, chochote shetani amepanga, kila mimba ambayo ameandaa, today it must be aborted immediately in the mighty name of Jesus Christ. Ikae ni kwa biashara, ikae ni kwa maisha, ikae ni kwa chochote ambacho unakifanya. Yesu Kristo akaifungua macho usiku wa juzi nikiwa nimepumzika masaa ya saa 9 saa 8, akanipeleka kwa anga fulani tunaita the spiritual realm of witches. Amen. Nikawaangalia vituko ambazo wanafanya, nikawaambia tazama, watu hao ninawakujia. Kwa hivyo wachawi ambao ni wa Central Kenya, wachawi wa Ukambani, wachawi wa Kisii, wachawi wa Western Kenya, wachawi wa Mount Kenya yote, Meru, Embu, wachawi wa Tharaka Nithi, ninawatangazia leo hii, nimewakujia, ninajiandaa, lakini ujue hivi, I'm coming for you and I swear before God, they cannot defeat us Because the Lord who is on our side ni mkubwa sana. Aliye sehemu yako ni mkubwa sana. Natamani siku moja ukumbuke nyumba hii. Natamani siku moja ukumbuke maisha ambayo ulipitia. Natamani siku moja Yesu Kristo akanipeleka katika viwango vingine, akanifundisha mambo fulani. Amen. Akanifundisha mambo fulani, lakini sitaiongea kwa sababu fulani, nitaiongea njia fulani. Nikachukuliwa kwa graph 2021, nikaonyeshwa graph fulani. 2022 nikaonyeshwa graph fulani. 2023, 2024, hiyo grafu ikaanza kupanda, ikapanda hadi wa leo. Na Jehova akaniambia, mwanangu, ukiniamini hivi ndivyo maisha inabadilika. Nimekuja siku ya leo sio kwa sababu ya kichwa ngumu. Nataka leo nikuambie maisha yako yanapandwa mbegu mpya. Hiyo mbegu inaitwa a spiritual stubborn seed ambayo inapigana na shetani. Asipotoka inapita na yeye, akikataa kuondoka unapita na yeye, na utaishi uchungu, sababu you will be spiritually packed up. Mwambie mwenzako uko na spiritual pack up. Amen. Kwa hivyo macho yako ya kiroho lazima yafunguke, maana macho yako ya kiroho ndio chanzo chako cha kubarikiwa. Amen. Mtu yeyote macho yake ya kiroho yamefungwa, hajui mahali anaenda, ni kipofu, anatembea lakini hajielewi. Ukiwa mama ambao macho yako ya kiroho yamefungwa, wewe ndiwe unasema mimi nilikuja hapa nikampikie mume wangu, lakini aliye na macho ya kiroho na akili zake na fahamu sawa, anaelewa niliumbwa kama msaidizi. Mume wangu alete 75, nikuje na 25, imefika 100 na tunasonga mbele na maisha. Na anaelewa kwamba ndoa yangu inastahili kuheshimika. Amen. Lakini yule ambaye amepoteza focus, maandiko inasema in Psalms 119 verse 18, open thou mine eyes that I may behold wondrous things out of their law. Kuna vitu fulani vimefichwa kutoka kwa sheria za wanadamu. Kuna vitu ambazo zimefichwa katika ulimwengu wa wasomi. Leo hii nilikuwa nasikiza mtu fulani ambaye anaitwa Bishop Oyedepo kwa karibu fulani, alikuwa anasema hivi, katika maisha yake yameishi karibu miaka 80 na amekuja kugundua masomo ni bure bila Yesu Kristo. Masomo ni bure bila njia ya msalaba. Nataka nikuambie hivi mpendwa, masomo hayatafungua akili yako. Masomo ni knowledge, but the wisdom ya kufungua macho yako inakaa karibu na Mungu. Natamani nikuambie leo hii, I'm going to pray for you today and the things I want to change in your life. Yeyote aliyekupiga mahala popote ulipo leo hii, namfanyia permanent dismissal katika ulimwengu wa kiroho. Yeyote aliyepigana nawe ako hatarini leo hii, leo hii namfanyia kitu moja inaitwa permanent dismissal. Permanent dismissal. Amen. Namfuta kazi. Hata kama yuko kazi, namfuta kazi. Hata kama ni kwa biashara, namfuta hiyo biashara. Maana Jehova alinipa mamlaka. Ninatawala kwa ajili ya mamlaka yake. Ninaishi kwa ajili ya mamlaka yake. Nitasonga mbele kwa ajili ya mamlaka yake. Na ikiwa kweli nimeitanishwa na mamlaka ya Jehova, hata wewe uliye mahali hapa utaitanishwa na hayo mamlaka, sababu mtoto wa mchawi pia ni mchawi, mtoto wa ng'ombe bado ni ng'ombe, mtoto wa simba bado ni simba. Ikiwa Jehova amenipa mamlaka, hayo mamlaka anagawa kwako. Uende ulete shida kijijini. Kuna watu mtahamishwa plota, sababu kuna vitu zitakufa kwa hiyo plota.
Kuna watu mtahamishwa plota, maana kuna watu wanaenda kufilisika. In the mighty name of Jesus Christ, ninatangaza katika ulimwengu wa kiroho, pesa zako popote zilipo ziachiliwe, mali yako ikaachiliwe, ndoa yako ikaachiliwe, watoto wako waachiliwe. Chochote shetani alichofunga, hiyo minyororo na ikata after this service. Na kama anaamini atashinda, hawezi shinda. Amen. Mungu aliniambia, I have given you the armor of victory. Ndio sababu taongea hiyo baadaye. Maisha haya ni kiroho. When you are dead spiritually, you are dead completely physically. Wakati umekufa kiroho, umekufa kabisa katika ulimwengu wa kiasili. My brother, my sister, if you want to succeed in life, niliona watu wengine wanasema kwamba in this life, if you want to succeed, be spiritual alert. Be spiritual alert. Ambia mwenzako, if you want to succeed, be spiritual alert. Amen. You must be spiritually alert. Amen. Watu wengine huwa mnasema nitaishi maana nimesoma. Nimeona wasomi wanaitwa professor na anakufa. There is a professor in Masinde Muliro University aliyesoma vitabu mpaka vitabu ziko kwa kichwa, lakini nikaona siku moja wakati kifo kilishuka kwake, huyo profesa alikufa, alikufa na akaenda. Alikuwa alimaarufu wa wanawake, alikuwa alimaarufu wa pesa, alikuwa alimaarufu wa mambo mengi, lakini alienda. Mpendwa, nakwambia siku ya leo, ubebe Yesu Kristo afungue macho yako, hayo maganda yakaondoke, na macho yako yakishafunguliwa namna hiyo, utaanza kukimbia katika ulimwengu wa kiroho. Ikiwa wewe umekuja kwa hii ibada na unatamani kutembea, you are not supposed to be here. Maana nimekuja na supernatural anointing ya kiroho. Ninatamani ukimbie kwa maisha yako ya ndoa, ukimbie kwa maisha ya biashara zako, ili ufanye kitu kinaitwa spiritual overtaking. Pokea roho ya kuovertake chochote kilichoenda vibaya kwako, enda ushinde kwa jina la Yesu Kristo. Na atakaye kuuliza hii mbio umetoa wapi, mwambie nilikuwa kipofu, macho yangu yamefunguliwa na akili zangu zimerejeshwa, sasa ninafahamu. Amen. Usiwahi tamani kuwa wa chini na kuishi maisha ya chini. Hii ulimwengu ni kuwa mjeuri. Ulimwengu ni kutambua madhabahu na kuwa mjeuri. Na ukiwa mjeuri utatambua kule ambapo unaenda. The Bible says in the book of Matthew chapter number 27, verse 30, Biblia inajaribu kuzungumza kuhusu kitu kinaitwa the mercy of God. Hivyo ndivyo inasema, and when Jesus departed their ends, two blind men followed him, crying and saying, Thou son of David, have mercy upon us. And when he came into the house, the blind men came to him, and Jesus said unto them, Believe you that I am able to do this? And he said unto him, Yea, Lord, and touched their eyes, saying, According to your faith, it has been done unto you. And their eyes were opened. And Jesus straightly charged them, saying, See that no man know it. Hakuna yeyote anajua kesho yako mpendwa. Hakuna yeyote aliyekuzaa, hata mzazi aliyekuzaa, hata huyo mume wako aliyekuoa hakujui. Anayekujua ni Yesu Kristo. Today I'm praying to Jehovah akufungue macho ya kiroho kwa rehema zake, because the Bible says by his mercy, it's by the mercy of God you excel. By the mercy of God you succeed. By the mercy of God you are where you are, not our wisdom. Kama ingekuwa ni kuongea Kizungu ingefanya watu wafanikiwe, Ningekuwa mtu wa kwanza. Amen. Amen. Mpendwa, elewa kile nimekuambia. Kaa na imani na uamini Jehova. Hata kama maisha unapitia ni magumu, hata kama unaishi kwa uchungu, hata kama unateseka, hata kama unalia, hata kama unaona shida ambao ni mlima kwako, weka imani kwa Yesu Kristo. The book of Mark chapter number 11 verse 23 through to 24 inasema ukiwa na imani, hata ukizungumzia mlima utaondoka, utatupwa baharini. Kwa hivyo leo nikwambie hivi, wakati macho yako ya kiroho yatafunguka, hakuna mlima mbele yako haitawahi anguka. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, kila mlima katika maisha yako ukupigie magoti na ukusalimie kwa heshima. Mlima wa kifedha, mlima wa shida ya ndoa, mlima wa magonjwa, mlima yeyote katika maisha yako ipige magoti, ikusalimie kwa heshima. Amen. Mimi niliuza mayai, mimi nilifutwa kazi za wenyewe, mimi nilifanya kazi za nyumba, mimi nilifukuzwa kwa wenyewe. Lakini wakati macho yalifunguliwa, hata wakati ambapo mke wako anakuambia nimechoka na wewe, nataka kuondoka, nifanye mimi niende hii barabara, bado unabaki kwa huyo Yesu Kristo, maana umefunguliwa macho, umejua mimi sio wa hapa, kule ninaenda ni kule mbele. Yakobo alielewa mimi ndimi nitakayeitwa Israeli. Ndio sababu alipigana na malaika usiku mzima, akijua kwamba ufalme wa Mungu wanaingia kwa nguvu, bali sio uvivu. Malaika, uko na divine power, nitapigana nawe mpaka nikushinde. Aliposhinda malaika akasema, na ukweli unaitwa nani? Akasema mimi naitwa Yakobo. Akasema jina lako si Yakobo bali ni Israeli, maana yake wewe ni mbarikiwa. Ninaomba ufunguliwe macho leo na ubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wako wabarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Mume wako abarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Leo ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, kila roho ya kukutesa katika maisha yako, hiyo roho ikamatwe na upofu wa kiroho. Hiyo roho iondolewe kwako 7 times. Hiyo roho ipokee kifo kile kilichopangwa kwako ili wewe uishi. Amen. Nawaambia kwamba mzee mmoja akawa anapigana na mimi, akaja akaniambia I'm a trained army. Nikamwambia yes, I salute you, no problem. Lakini naomba kwa jina la Yesu Kristo nijengee Mungu kanisa, na yeye akiwa na uhai, ili aje akaulize ni yule niliyemfukuza kwa ola ya watu 24. Hata kama umefukuzwa usiwe na kinyongo, is part of your school ambao unapitia mapito. Macho yako yafunguliwe, ufahamu kwamba mapito yako ni njia yako ya kubarikiwa. Kuna uwezekano mzazi ukalea watoto waamue kuleta disappointment wako. Kuna uwezekano mwanaume ukamuoe mwanamke alete disappointment kwa maisha yako. Kuna uwezekano mwanamke ukaoleke kwa mume alete disappointment kwa maisha yako. Ukiangalia disappointment inamaanisha wewe ni mtu ambaye hajafahamu, uko na upumbavu mwingi kwa akili. Leo hii I'm pleading to Jehovah Lord aondoe ujinga kwa akili zetu, atupe hekima ya mbinguni. Ukiona mapito, ukiona challenges, you step on challenges, you go ahead, maana pale mbele there is the promised land. Musa alipoambiwa ni wewe unaongoza wana wa Israeli, Musa aliishi akijua hata kama sitatii nitafika kule ambapo ni land of Canaan. Lakini alipokosea, Jehova akamwambia ndio ile hautakanyaga. Mpendwa, anasema hivi, chochote kilichowekwa mbele zako ambacho ni kizuizi katika maisha ya baraka zako, hicho kizuizi king'olewe by the fire of the Holy Ghost, by the authority in the blood of Jesus, by the anointing of the blood of Jesus. Uinuke na uangaze in Jesus' mighty name.
Amen. Ambia mwenzako, we live by mercy. Amen. We don't live by submitting to men. It is not bad to submit to men. It is good to submit to men. But submit completely to Jehovah. Afungue macho yako ya kiroho. Wakati macho yako yamefunguka, the Bible says in the book of Isaiah chapter number 5 verse 5, Biblia inasema hivi, then the eyes of the blind man shall be opened and the ears of the deaf shall be unstopped. Ambia mwenzako unaitwa unstoppable. Gari lako la kiroho linaitwa unstoppable. Gari lako liko na jama ya kiroho. Popote ambapo utatua, network zote za kiroho za shetani, devil worshiper, Freemason, hizo network zote ziharibike leo hii in the mighty name of Jesus Christ. Natuma moto nyumbani kwenu, network ya madhabahu ya kwenu, network ya madhabahu ya giza, network ya kiuchawi. Natuma moto baharini, natuma moto milimani, natuma moto in the valleys, moto wa Jehova uharibu hizo network, maana you are unstoppable. Unaitwa unstoppable. Eliki amelala, haelewi kila anastahili kufanya. Kile ambacho unastahili kufanya ni kuelewa jinsi ambavyo utatawala ulimwengu wa kiroho. My brother, my sister, hata kama umesoma unaitwa profesa, elewa ulimwengu wa kiroho na ukae na macho ya kiroho. Nimewaona watu ambao hawajasoma wakiwa na hii roho ya Yesu Kristo wanapenya kupenya kwa maisha. Ninaomba leo hii anga yako ibadilishwe, ung'ae, uinuke na uangaze mbele ya wasomi, ung'ae na uinuke mbele ya ndugu zako, ung'ae na uinuke zaidi ya mateso yako, in Jesus name. Amen. Mwingine alisema, Pastor, nitapambana na wewe, wewe pambana na mimi, lakini nitakutumia Jehova, nitatuma jeshi moja ipambane na wewe. Na let me tell you, the Bible gives me authority. Inaniambia nisimruhusu mwanamke wala mwanaume mchawi akaishi. Amen. Wachawi nitaua kwa jina la Yesu Kristo. I have no grace upon them. No, the grace niko nayo ni yule ambaye atasema, Jehova, I submit to you. Only that. Amen. Mimi kuogopa mwanadamu ni ngumu. Kuogopa mwanadamu ni ngumu. Akunipea kipawa, akunipea uwezo wa kiroho. Usiwahi ogopa mwanadamu. Amen. Wewe Mungu amekuteua kwa sababu unafahamu kile unastahili kufanya. Mungu amekuteua kwa sababu unaelewa kile unastahili kufanya. My dear brother, my dear sister, chochote ambacho kilifunga, hata ikae ni mchanga wa kwenu ulilaaniwa, leo hii hiyo mchanga inabarikiwa kwa lazima. Mwambie inabarikiwa kwa lazima. Salimia watu wawili watatu, waambie victory belongs to me. Victory belongs to me. Katika haya maisha kuna mambo unastahili kuelewa. Katika haya maisha kuna mambo unastahili kuelewa, na ukielewa hayo mambo utafaulu. Amen. Ukielewa utafaulu. Wakati mwingine we die innocently because of ignorance. Unaishi ukisema kesho itakuja. Inaletwa na nani? Ukiamua maisha ya kuwa kahaba ni nzuri, wewe kaa kahaba. Ukiamua maisha ya kuishi kama mwizi ni nzuri, wewe kaa mwizi. Ukiamua maisha ya kuwa masikini ni nzuri, wewe kaa masikini. Lakini ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, katika ibada hii, yeyote aliye na roho ya kumtesa, roho ya rejection, roho ya failure, roho ya kujichukia, ambayo imekuleta what we call the permanent spiritual blindness, ikaondolewe kwako leo na maisha yako yabadilike, ikaondolewe kwako leo na nyota yako irudi, maana kile ulizaliwa nacho ndicho cha muhimu. Amen. Kile ulizaliwa nacho ndicho cha muhimu. Haukuzaliwa kuishi kama mtu mjinga katika maisha haya.
Mtu mjinga mnamjua ni nani? Mtu mjinga ni yule anasema, "Pastor, mimi ninaishi tu. I just live. Ninaishi tu. Ninaishi tu. Ninaishi tu. Ninaishi tu. Niishi vile nastahili." Amen. Ukiishi katika maisha kama hayo, hauna future. Amen. Hauna future. Ni kazi yako. Uko na nguvu za kupigana na wanadamu. Sina hiyo nguvu. Jehova aliniambia, acha wanadamu wapigane kwa wanadamu, wewe pigana na anga, penya kwa anga, ona mbali. Na akanipa wimbo, nikaangalia katikati ya huo wimbo, nikaona nikiwa juu na kanisa imebadilika. Ninaomba maisha yako yabadilike, maisha yako yabadilike, maisha yako yabadilike. Waliosema utaishi masikini, wakuone ukijenga nyumba ya maana, wakuone ukiendesha gari ya maana, wakione ukiwa umeoleka na ndoa ya maana, wakuone ukiishi maisha ya maana, maana Yesu Kristo ni mzuri sana. As the man thinketh, so is he. Unapambana na watu kwa sababu ya vita za plots, za wire lines. Kwa nini? My dear brother, my dear sister, you need to change your living style. Eti uko hapo nje unaambia watu Bwana asifiwe, munaendelea namna gani? Uwapeleke wapi? Si lazima uwasalimie. Funguliwa macho ya kiroho uone the 5 minutes you waste with people. That 5 minutes has the ability consistently used to create around 1 point something million per second and per minute in your life. Maana macho yako ya kiroho ya kufunguka, unakaa na hekima ya mbinguni. Sulemani alizaliwa akiwa mpango wa kando. Yule ambaye alikuwa abarikiwe zaidi yake ni David. Lakini Solomon akaenda na sacrifice mbele za Jehova. Mungu alipoangalia roho yake akasema, huyu ni mtoto wa mpango wa kando na astahili kubarikiwa. Lakini akaja akamuuliza Sulemani, ni kwa nini umepeana special sacrifice kwangu? Ni nini unahitaji? Akamwambia, mimi nahitaji hekima peke yake. Akamwambia, kama unahitaji hekima, nitakupea hekima, tena nikuongezee mali na utajiri. Hata wewe Mungu akupe hekima na akuongezee mali na akuongezee utajiri. Amen. Ndugu mwingine alikuwa anasema kuna mahali kunaitwa Kitui. Alikuwa anasema Kitui kuna waka moto, eti wachawi wako hapo wanakuzima mchana. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, kanisa tunajiandaa. Kila kaunti tutatembea Kenya hii, tukutane na hao wanasema wao ni superpower. Maana macho yangu yalifunguliwa, nikaona Mungu mkuu, Mungu ambaye ni mtenda miujiza na ishara, na akaniambia enda usome hiki kitabu. Baada ya kusoma kitabu hicho, kitabu kilikuwa kinasema, tazama, ukiamini mambo yangu yale ambayo niliyoyafanya, uko na uwezo wa kutenda makuu zaidi hadi kufufua wafu. Nikasema, Jehova, yes sir, niko na wewe, nitatembea na wewe. Ninatamani ubarikiwe hadi watu wa kwenu wakukatae, waseme baraka zako hawazitaki. Ninatamani ubarikiwe hadi usaidie serikali ya kwenu kufanya miradi fulani. Ninaomba ubarikiwe, ujenge makampuni, ujenge institutions, hata washauri watoke ng'ambo wakuulize imewezekanaje. Then uwaambie, wajibu, waambie sikufahamu haya ni wewe Roho wake Bwana, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
Mtakatifu, wewe mwalimu wa kweli, aliye na uwezo wa kukufunza PhD za kiroho, the spiritual PhD, permanent head determinator, doctor of philosophy in the realm of the spirit is so powerful kuliko hiyo unafanya. Amen. By the end of next year, mutaona mambo ingine ikifanyika kwa huduma hii mpaka ufikirie ni uchawi. Amen. Naamini Jehova, naamini Mungu atatenda kwa wema wake. Ikiwa ametendea wengine, hata sisi we have the ability. Ambia mwenzako, late is not inability. Late is not inability, but the ability for your excellence according to the usage of the remaining time you have. Kuchelewa sio kushindwa, lakini ni uwezo wa kiroho utakao kusaidia kufanikiwa zaidi kulingana na vile utatumia muda umesalia nayo. Wewe endelea kubaki kusema nilichelewa. Watu waliochelewa katika maisha, but they pursued the targets because their spiritual eyes were seen. Amen. Najua kuna kitu moja nataka nikwambie mpendwa. So long as ninajua I can see beyond that bar, I cannot remain where I was yesterday. Sasa nikuulize swali moja. Ni wangapi wameona tukienda uinjilisti na tuktuk? Si ni almost sisi wote. I pray God by the end of next year, kwa uwezo wake tutakuwa na gari nzuri ya kwenda mikutano ya nje iliyo na vyombo zake, maana ako na huo uwezo. Amen. Gari la over 4 million zitatoka wapi? Atakuja nazo. Amen. Kwa nini, pastor? You have to see your tomorrow before it comes. Our global headquarters haijajengwa na haijafikiriwa. It will be one of its own choice. Wacha kujenga nyumba kwa sababu jirani amejenga. Enda uketi na ufikirie, uweke uamuzi, ujenge nyumba ya kufanya politicians, ujenge nyumba ya kufanya watu wa ulimwengu, ujenge nyumba ya kufanya watu mahali unaishi wakuje kukuuliza na hii ulitoa wapi? Amen. Wacha kukaa mtu wa kawaida. Funguliwa macho yako ya kiroho, ona kule unaenda. Amen. I told God by the time I will be at the age of 40, nataka Jehova atende vitu zingine ambazo zitakaa ni kama usingizi na ni kama ndoto kwa watu wengine, maana mambo mengine lazima uweke uamuzi ndani yako. I said I have no time to sleep on earth. There is a time I will sleep forever. Relax.
This time is time to walk. Amen. Si nimekuambia kuna watu nitaondoa maishani mwako. Nitawaondoa hata kama ni kukufa, nitawaondoa. Amen. And I have made a decision. Lazima na lazima na lazima. Nilisikia mtu mwingine akiniambia, "Pastor, tosheka na kule huko, nisiwahi kuona ukikuja mahali fulani, sababu hapo ni kwangu." Nilimwambia unijui. Alifanya akili zangu zikainuka kiwango kingine. Nikasema as from tomorrow I must do something. Maana hapo ulipokataa, hapo ndipo ninakuja. Ikiwa uko na vita, leta hizo vita, usiogope vita. Vita, pigana ushinde. Daudi alipigana, mwisho alishinda. Elisha wakiwa na Gehazi, wakati aliangalia Gehazi akaangalia akaona wameshindwa. Elisha akaomba akasema, Mungu mfungue macho yake aone ulinzi tulio nao. Ninaomba Mungu akufungue macho yako uone utajiri ulio Kenya. Watu wengine tunasema nitafanikiwa nikienda nje ya nchi. Nani alikuambia? Every day nikipita Mombasa Road niliona kuna factory nyingine imejengwa between Cabanas na Junction. Kuna industry inajengwa hapo. Between Mtito Andei na Voi kuna industry nyingine inajengwa hapo. Between Maungu na mpaka Meli Kubwa nikaona on your left kuna industry nyingine inajengwa hapo. Between Mariakani na Kilifi kuna petrol station nyingine inajengwa hapo kubwa. Sasa wewe akili yako iko wapi? Mwanangu, natamani nikuambie hivi, usikubali kuwa escort. Escort zinafanyika wakati wa mazishi, wakati uko na uhai wako. Usiwahi kubali watu wakwambie we are your escorters. Pia wa escorters waambie msafara ni baadaye, lakini saa hii natamani kufanya kazi, natamani kufanikiwa, ili wanangu nitakaowaacha kesho waishi maisha tofauti. Amen. Nilikuwa nasoma kitabu kingine, nikafika mahali kinasema ya kwamba the greatness of a man is the investment of his eyesight understanding. Eyesight understanding. You know there is eyesight and there is eyesight understanding. Amen. Point number one about the importance of spiritual sight. Point number one. Spiritual awakening and the inner wisdom. All the ability of spiritual understanding and using that wisdom or the application of that wisdom. Kutumia akili na usomi wa kiroho vizuri. Inapatikana kwa Bible, Pastor? Yes. Ephesians chapter number 1 verse 18. The Bible says, I pray that the eyes of your heart may be enlightened so that you may know the hope of which he has called you, the riches of his glorious inheritance in his holy places. Mungu wetu ni mtajiri. Mungu wetu ni mtajiri. Wacha kupoteza tumaini sababu ulifanya biashara ukashindwa. Wacha kupoteza tumaini sababu ulioa mke akaenda. Wacha kupoteza tumaini sababu umekuwa na ugonjwa fulani. Kaa na tumaini ndani ya Yesu Kristo. Tumaini kwako Bwana, tumaini kwako Bwana, hata mimi nimeshinda, hata mimi nimeshinda. Tumaini kwako Yesu, Nitashinda, hata mimi nitashinda. Mungu wangu niongoze, Mungu wangu niongoze, macho yangu yaone kule, macho yangu yaone pale. Maana Bwana amenipa mamlaka. Oh yes. Ukipewa mamlaka yatumie vizuri. Amen. Ukipewa mamlaka yatumie vizuri. Wewe endelea kulala. Wengine wetu unalala mpaka unajigeuza. Mama je, ni saa ngapi? Ni saa 4:30. Ikifika 5 nitaamka. Endelea kulala. Kama uko na hekima ya tumaini katika maisha yako na hiyo wisdom iko kwa roho yako and you have spiritual awakening, ondoka kwa kitanda, achana na kitanda. Kitanda ni cha watu waliokufa. Na nitarudia, kitanda ni cha watu waliokufa. Maana wao wakipelekwa mochari wanaingia kwa kitanda, cold room, anakaa hapo, ajijui, ajitambui. Wewe uliye na uhai, kitanda si chako. Pumzika lisali moja, lisali mbili, ondoka, enda kufanya mambo ya maana katika maisha yako. Amen. Ukweli, I tell you the truth. Kitanda ni cha watu maskini. Kitanda na TV ni cha watu wenye hawana mwelekeo katika maisha yao. Niliuliza swali lingine nikasema, unajua mimi kuingia WhatsApp ni shida. Unaweza tuma message nisione, sababu kuna vitu zingine za muhimu nastahili kufanya. Wewe ukifikiria jinsi ulivyotuacha kesho utatupata hapo jana, ama vile ulituacha jana utatupata kesho. Shauri yako. Sisi tunasonga mbele. Amen. Tunasonga wapi? Mbele. Watu hawawezi teseka na tuseme tunamwambia Yesu anabariki. Si Yesu akubariki, uonyeshe watu vile Mungu atabarikiwa. Amen. I thank God. Wakati nilifukuzwa hall ya watu 24, aliyebeba viti akaleta kwa nyumba, hata sikumuitisha kufuli na ufunguo wa hiyo nyumba. Niliambia Bwana, hizo zote sitaki, natamani nikujue. Nikaketi nikajirudia katika maisha yangu. Mungu akaja akaniambia, mwanangu, hautang'ang'ana kile ambacho kiko, wachana na usingizi mwingi. In other words, wacha kukaa na valueless people. Hiyo ni usingizi. What are you discussing with somebody ambaye ana future? Mnaongea na yeye nini? Ni nini mnaongea na mtu ambaye anakuelezea vitu ambazo hazina maana? Tangia mwanze kuongea na yeye, anakuambia juu ya mke wake na mume wake na watoto wake. Huyo mtu hana future. Huyo mtu, nitaongea kama mitume, huyo mtu ni kama ng'ombe ya grade, inangoja iletewe chakula ikule ikamuliwe. Amen. Change your life. Wale ambao mko shuleni mnasoma, ni kwa nini umeenda shule usome? Umeenda nursing, umeenda teaching, umeenda kufanya public banking and accountancy. Ukuje kufanyia mtu kazi ama ukuje kufanya nini? Maisha yako yafunguliwe. Fanyia mtu kazi upate experience.
Save ile pesa yako kidogo, baada ya miaka 5 anza kampuni yako, hata kama ni kidogo, pole pole. Investors watakwambia, "And now we trust you because your products are genuine." Watakuletea vitu, utaanza kusonga mbele. Achana na mambo ya kusema uwezi. Halo, ukiachiliwa kaa na akili, sio ya kuiba. Amen. Kuwa na akili, ukisoma kaa na akili. Si niliwahi kuwa mwalimu? Wewe unafikiri kitu ilitoka kwangu? I will show you one day. It has never left me. Still it is in me. One day you will see. And not so far, but very soon. Amen. Yes. Si niliuza mayai, nikapika chips, nikapika bajia, nikatengeneza juice, nikafanya hizo zote. Wait, you will see where they will apply tomorrow. Whatever little you have done today, it is your mystery of growth for your tomorrow. Amen. Nitajenga hoteli ingine wazimu, hoteli ya kifahari. Nitajenga shule ya maana, nitajenga university ya maana ya Jehova, watu watakaoangalia. Na ninaomba wale wote walionidharau siku hiyo, Mungu asiwamalize, waishi ili waone njia za Bwana. Amen. Chochote ulifanya popote ulipoenda, that was your learning time. Amen. A supermarket begins with a kiosk. Moto haianzi na moto mwingi. Moto inaanza kuwaka na kiberiti, inaongezewa kuni, inaongezewa boksa, alafu kuni zikishika, hiyo moto inaendelea, inatawala, inaanza kupepeta chuma, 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 na moto inaanza kutoa dictation, unaanza kusikia pa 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 pa, hautakaribia huo moto. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo upokee nyota ya kufanyika moto mkubwa kwenu kwa jina la Yesu Kristo, ufanyike moto wa kuangaza kwenu. Amen. Billionaires are not born, billionaires are made. Mabilionea hawazaliwi, mabilionea hutengenezwa. Amen. Si nilifanya mjengo? Nilifanya mjengo mpaka siku moja nikaanguka chini. Mutaona kazi yake kesho. New Life Global itakuwa na International Construction Company, imeajiri mainjinia wanafanya kazi kule nje. Shule yote Mungu alikupitisha, hiyo shule ikae uzao wako kesho. Maana yeyote aliyeshika mimba, hata kama mimba imepita miezi 9, mwisho wake kuna tumaini, atazaa. Amen. Atazaa tu. Unajua kuna vitu zingine lazima tujifundishe na wale watu wanaishi. President William Ruto aliwahi uza kuku. Leo hii in North Rift, yule farmer mkubwa wa kuku ambaye ana supply mayai internationally ni yeye. Hata kama unasema ni mwizi, si ujaribu ufanye hiyo yake kidogo. Yule mtu ana supply honey mingi sana, maziwa ni yeye. Yule mtu ako na transportation networks hadi ndege ni yeye. Wewe siuige huo mfano. Alipokuwa in the Ministry of Agriculture alipata experience. Yule mtu aliye na fahamu kubwa za mahindi, fahamu kubwa za ngano, fahamu kubwa za avocado ni yeye. Lakini kazi yetu kama waumini ni kusema tumepiga magoti, tumeomba barabara barabara bara rekakakaka Niliona nabii mwingine amechanganyikiwa, anaombea watu wengine wapiwe na radi, wanyeshewe. Huyo ni mtu aliyekufa. Ako na manabii wamechanganyikiwa, wanazunguka, wanavunja viti, wanatoa unabii. Hao watu wakutana na wao kesho katika jina la Yesu Kristo. Yeyote aliyetoa unabii wa kufilisisha maisha yako afilisike kwa jina la Yesu Kristo. Huyo mtu aishe in the mighty name of Jesus Christ. Yeyote alichimba kaburi la umasikini kwako aingie mwenyewe, na ukishamfunika kanyaga hilo kaburi, alafu juu ya hilo kaburi jenga kitu cha maana. Mwambie ungeamuka uone vile ninaendelea, ili watu wakae na heshima. Aliyetamani ukae kiwete na muombea leo hii, uwete wake sio wa kujificha, aanze kutembea hivi, miguu nyuma na mbele hazifikiani, sababu tuko na Jehova aliye mbinguni. Tulipewa hekima ya kiroho. Tumia hekima ya kiroho ufanikiwe. Halo, tumia nini? Hekima ya kiroho ufanikiwe. Ala. Chana na hii story. Nilitoka kwa familia maskini.